Spika, nimekuandalia kidogo namna ambavyo Young Africans imekuwa ikishinda katika usajili wake.
Ikishinda.
Na hapa tutajikita zaidi kuangalia ubora wa Yanga ambao unasababishwa na ubora wa sajili zake.
Yanga hii Nyazikia Misamobeto.
Sasa tulia. Yanga inakuwa bora kutokana na aina ya sajili zake ambazo zimekuwa na mwendelezo. Nitakwambia wapi walifaulu na wapi walikwama. Kwa kuanzia nyuma kidogo, bwana Spika, msimu 2010 na tuanzia mbali kidogo, Spidi kidogo.
Na tutaenda spidi kidogo. Kwa sababu pia tunasoma na hapo kwenye ubao wetu tunasemaje.
Okay, sawa. Msimu 2019 2020 Young Africans ilisajili wachezaji wengi, kitu ambacho kilionekana kama ni usajili wa mhemko, kwa sababu wachezaji waliingia ni wengi, ikiwatoa wachezaji wengi. Kumbuka hapa Simba ilikuwa inatawala soka la Tanzania na wakati huo Young Africans ilikuwa na kiwango kibovu kweli kweli. Moja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa na hawakuonekana kuwa na mantiki na maana yoyote ni pamoja na wachezaji kama kina Maybin Kalengo. Alisajiliwa bwana huyu, wachezaji kama kina Eric Msagati waliingia, kina Muharami Isa alikuwa anaitwa Marcelo, huyu beki wa kushoto. Alikuwa ni kajitu kafupi kweli kweli. Akaitwa Marcelo, huyu ndo anakuja. Hapo sasa imagine Yanga wametoka mtu kama Haji Mwinyi Ngwali ambaye alikuwa ni mashine ya kazi, akaletwa kale kajamaa kafupi.
Kazi kazi inaitwa hiyo.
Kalionekana tu mara moja kwenye mchezo wa maonyesho, kwisha habari yake.
Bana.
Umeona?
Yeah.
Wachezaji wengine waliingia kama kina Ali Mtoni, Sonso, Mrisho Ngasa pia na yeye hakuwa mbali, ambaye pamoja na uzee wake lakini alikuja kunyoosha akawa na pata game time kubwa, game time kuliko hata wachezaji wengine ya kina Patrick Sibomana, Isa Bigirimana, Sydney Urikobu waliingia, kina Lamine Moro waliingia kina Klaus Kindoki, unamkumbuka golikipa yule mwenye Alikuwa na kiduku chake hivi ameweka rangi kama kama Mukoko Tonombe.
Alikuwemo. Hatari sana. Kinafahamika. Mwili umeshiba
Sasa yule unamzungumzia Falcao Ndama, Moringa Falcao.
Okay.
Umeona bana? Usajili ambao haukuzalisha chochote kwa Young Africans zaidi. Baadaye walikuja kufukuza fukuza kile kikosi kikaondoka zake. Ulikuwa msimu 2019 2020. Sasa baada ya kuona Young Africans wamefanya hivyo halafu hawajafanikiwa katika mambo yao. Sasa msimu uliofuata 2020 21 wakaingia tena sokoni. Safari hii wakajitahidi kuleta watu ambao kwa asilimia kubwa walikuja kuanza kuisaidia Young Africans, wakibakisha sehemu ya kikosi kilichopita, lakini wakaongeza wachezaji ambao waliingia ikiwa ni pamoja na Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda. Wakaliingiza wachezaji kama kina Carlos Carlinhos, mnamkumbuka huyo bwana eh?
Mhm.
Waliingiza wachezaji kama kina Haruna Niyonzima walirudi tena. Baadaye dirisha dogo walirudi wachezaji kama kina Bernard Morrison, waliingia wachezaji kama kina Yacouba Songne, Michael Sarpong, Ditram Nchimbi, waliingia kwenye kikosi cha Yanga kina Faruk Shikalo, si ndio bana?
Yeah.
Hiyo ni msimu 2020 21. Sasa hebu twende baada ya kikosi hiki pia kushindwa kufanikisha Yanga ambacho wanakitaka, waliingia tena sokoni. Trust the process. Safari hii wakaongeza wachezaji ambao sasa ndio walikuja kuwapa kila ambacho walikitafuta kwa muda mrefu. Walimrudisha Heritier Makambo, wakamleta na Fiston Kalala Mayele.
Bana.
Wakaleta wachezaji kama kina Jose Ducapel Moloko, mchezaji kama David Bryson, Dickson Ambundo. Walimsajili pia kijana Yusuf Athuman, wakamrejesha nchini golikipa Eric Johola ambaye alikuwa anacheza Burundi. Wakamsajili pia kipa namba 1 Mali, Djigui Diarra. Hawakuishia hapo, wakasajili mbavu ya kulia mbadala wa Juma Abdul Nyaman, wakamleta Juma Shabani ambaye alikiwasha kweli kweli. Wachezaji kama kina Yannick Bangala waliingia kikosini, na hiyo ikawa ni Yanga ambayo ilienda kutwaa taji baada ya miaka 4 benchi bila kuchukua ubingwa.
Matumaini yakafufuka yakaanza.
Na kikosi hiki kilikuwa cha mkakati kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji walioletwa ni wachezaji ambao waliwahi kucheza pamoja kama Fiston Mayele, Jezi Moloko, wachezaji kama Juma Shaban, mchezaji kama Yannick Bangala, hao waliwahi kupita timu moja. Lakini pia asili na mfanano wa wachezaji hao asili ya Kongo kama kina Heritier Makambo. Kwa kukimbia kimbia, bwana Spika, naona unaangalia muda wako.
Yeah.
Kwa kukimbia kimbia msimu huo ulipita na wakachukua ubingwa vyema kabisa 21 22. Msimu uliofuata bana, dirisha dogo pale waliingizwa wachezaji kama kina Shua Boy, kina Msheri, kina Dennis Nkane ambao wako mpaka leo. Msimu uliofuata sasa 22 23 hawakuwa na haja ya kusajili sana kwa sababu tayari kikosi chao kilikuwa bora. Maingizo yalikuwa ni kumrejesha winga Morrison Bernard ambaye alikuwa ametimkia Simba, Stefan Aziz Ki mchezaji ghali kweli kweli ambaye alitikisa usajili akaletwa Young Africans, lakini pia left footer mbavu ya kushoto Joyce Lomalisa aliingia kikosini akitoka Angola. Kambole ambaye hatukumuona aliishia tu kutambulishwa, baadaye akatimkia, alitangazwa ameenda Wakiso Uganda, ni Wakiso kama sikosei, na badala yake Tuisila Kisinda akarudishwa. Wakamsajili pia na EPL boy Gael Bigirimana kama unamkumbuka bwana yule ambaye naye hakudumu sana, alikuwa ni kiungo.
Kabisa bana.
Kikosi hiki kikaenda pia kutisha, kikachukua ubingwa na kikafanya makubwa kweli kweli, kikifanikiwa kwenda mpaka fainali ya shirikisho barani Afrika.
Bana.
Usajili, trust is a process.
Msimu uliokuwa na mafanikio makubwa zaidi kwa Yanga.
Ndio huwa hapo 22 23 chini ya Nasreddin Mohamed Nabi. Sasa kilichofuata sasa baada ya hapo Yanga ikaanza kusajili majina badala ya vipaji.
Bana. Hiyo ni 20.
Sasa twende 23 24 ikaanza kusajili majina badala ya vipaji, japo hapa bado hawajafika sana kwenye majina badala ya vipaji, ambapo aliingia beki Gift Fred kutoka Uganda, aliingia Skudu Makudubela, namkumbuka huyu bwana eh?
Kabisa.
Yes, ambaye piga dance dance zake sasa hivi yuko AS Vita.
Mzee wa dansi.
Walimuingiza Pacome Zouzoua ambaye tunafahamu huyu ni moto wa kuotea mbali. Yao Kouassi Attohoula yuko majeruhi, lakini moto mwingine. Kibabage Nixon akaingia pia Max Nzengeli. Umeona eh?
Mzee wa kuchomekea.
Mzee wa kuchomekea. Hapo hapo wakamuingiza Jonas Mkude. Umeona mambo hayo? Ngoma ikaenda, hilo ni dirisha kubwa. Sasa usajili ambao umekuja sasa, naosema usajili wa majina kuliko vipaji, ni usajili ambao umefanyika 2024 2025 kwenye huu msimu, dirisha kubwa, ambapo walimleta Chadrack Boka kutokea pale Kongo. Mwamba huyu anakimbia sana, lakini kwa asilimia kubwa matunda imekuwa ni asilimia ndogo. Clatous Chota Chama kutoka Simba, jina,
Mfupa uliomshinda fisi ukaenda.
Wakamsajili Duke Abuya ambaye alifanya vizuri na Singida Black Stars, kipindi kile ilikuwa ni Fountain. Wakamleta Prince Dube kutoka Azam ambaye mchakato wake ulikuwa ni wa miezi mingi, lakini wakamtambulisha rasmi.
Na maombi juu.
Eh? Jean Othos Baleke, salia lingine la Simba likatua Yanga. Amefanya nini mpaka anaondoka Baleke? Young Africans.
Baleke.
Kwa hiyo ukawa ni usajili ambao umekuja kuikwamisha ama kuivuruga kwa namna moja ama nyingine Young Africans, sehemu ambapo wamekuja kufanya usajili kwa kuangalia mafanikio ya mchezaji kutoka klabu aliyotoka. Tofauti na misimu iliyopita, walikuwa wanazingatia vitu vingi, ikiwa ni pamoja na mwingiliano wa wachezaji husika ambao wanakuja sehemu kuja kucheza timu hiyo, lugha, tamaduni na historia zao ama asili zao, si ndio bana? Lakini kwa msimu huu amewaleta wachezaji ambao ukiachilia mbali kwamba ni wachezaji ambao wana uzoefu na Tanzania, kwa sababu kwa asilimia kubwa ni Chadrack Boka ndiye ambaye hana uzoefu na Tanzania, lakini wengine hawa wana uzoefu na Tanzania kwa sababu wameshacheza sana. Sasa ni majina ambayo yamekuja, na by the way, katika wachezaji wote hawa ambao walisajiliwa utamwona ni Prince Dube ambaye sasa hivi kidogo ndo ameamka baada ya maombi.
Na ni baada ya maombi eh?
Yes, baada ya maombi. Duke Abuya ambaye naye sio kwa asilimia hizo. Khalid Aucho ambaye nimemsahau miaka ya nyuma ndo aliingia kwenye kile kikosi na kina kile kikosi cha ushindi kile. Na kina Mayele ndo aliingia kina Khalid Aucho. Nilimsema lakini. Umeona? Yes, Chama ambaye naye pamoja na ule umwamba wake lakini haumuoni akianza regular kwenye kikosi cha Yanga. Wachezaji ambao walisajiliwa bila nyimbo kama kina Max msimu ule ndio ambao wachezaji wamekuwa wakibeba Young Ndio.
Wakitumainiwa mpaka sasa hivi.
Sasa mantiki ya hiki nilichokizungumza ni nini? Ni safari ya Young Africans katika sajili zake ambazo zimekuwa zikiipa ushindi. Namna ambavyo Yanga ilifaulu katika usajili na namna ambavyo Yanga imekuja kujiangusha yenyewe kupitia usajili. Na msimu huu unaokuja wamemsajili pia Ikangalombo ambaye bado hajacheza.
Dirisha kubwa la usajili watakuja na nini zaidi? Nafahamu itawalazimu kufumua baadhi ya maeneo ili kuboresha kikosi, kuondoa nyota ambao wamezeeka kikosini, kuondoa nyota ambao wameishi kwa mazoea kikosini, kuondoa nyota ambao hawana mchango kwenye kikosi ili kuleta nyota wapya. Tazama sasa upande mwingine ambao siwezi kuzungumzia, nao wamefata mfumo ule ule wa kuleta vipaji kuliko majina ya wachezaji. Ina faida kubwa kweli kweli. By the way, mimi niishie hapo katika hiki ambacho tumekizungumza kwa leo, lakini ilikuwa ni safari ya wananchi katika kufanikisha malengo yao kupitia usajili, namna ambavyo wamewin kwenye usajili na namna ambavyo mambo yameenda kwingineko.